Sheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kushirikiana na UNDP wametembelea shehia ya Mahonda iliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya kuendelea na harakati za utoaji wa elimu ya sheria pamoja na msaada wa kisheria.
Kwa hiyo tuwakaribishe ili kujua changamoto zenu, matatizo yenu, tupate kuyatatua kwa kiasi fulani, na mengine tunaweza kuyachukua tukaenda kuyafanyia kazi.
Wakizungumza na wadau mbalimbali wa sheria, wanasheria wa shehia hiyo walielezea kesi mbalimbali zinazowakabili ambazo zinahitaji msaada wa kisheria.
Si mama mzazi, si baba mzazi, wala si mama wa kambo. Tunasema mtu anapoachwa anasema mie mwanangu namchukua mwenyewe. Lakini baba anakwambia vipi? Unamchukua mtoto huyu, mimi hunioni hata vile kuja kukwapigia hodi, lakini unakubali. Kwa sababu nini? Ni mwanao. Sasa pale we utajiamulia vipi na wewe kushajikubalisha mwenyewe kusema na kisha kwambia mimi sikupigi hata hodi.
Hii kutelekezwa hii, baba kuwakimbia watoto ndo kutelekezwa, au mama kuwakimbia watoto ndo kutelekezwa, au mke kumkimbia mume ndo kutelekezwa, au mume kumkimbia mke.
Kwa upande wake, Salum Hamis Machano ambaye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kaskazini Unguja amesema kuwa kesi nyingi za udhalilishaji wa watoto hutokezea kwa sababu ya wazazi kushindwa kuwasikiliza watoto wao.
Kesi nyingi za udhalilishaji hususan za watoto, baadhi yake zinatokea kutokana na wazazi hatuna utamaduni wa kuwasikiliza watoto wetu. Watoto wanakwenda madrasa, watoto wanakwenda skuli, watoto wanakaa na watoto wenzao katika mitaa, hatuwahoji, hatuwaulizi, kumbe wanakumbana na changamoto mbalimbali ambazo zinawagusa.
Akitoa elimu ya sheria pamoja na msaada wa sheria, mwanasheria Timi Asa Hamis kutoka ZAFELA amesema.
Baba ana wajibu wa kutoa huduma za watoto wake kama inavyostahiki. Ikibidi kwamba ametelekeza familia ni kosa la jinai. Najua adhabu yake ya mtu ambaye anatelekeza familia, akina mama, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 3 au faini isiyozidi milioni 5 au vyote viwili.
Aidha, sheha wa shehia ya Mahonda Alhaji Bakari Juma amewaomba wanajamii kuwa wazalendo wa kufikisha ujumbe kwa wenzao kupitia taaluma ambayo waliopatiwa ili kusaidia kupunguza udhalilishaji.
Sisi tulokuja tuchukua ujumbe huu kuwafikishia wenzetu, na mtawaambia wamekuja wenzetu watu wa ZAFELA kuja kutueleza masuala ya sheria na masheria zetu kubwa. Makosa yetu sasa hivi yanayotuthakili haya ya udhalilishaji.
Nikiripoti mimi ni Nusra Shaban.